Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwaongoza Watanzania Disemba 9, siku ya Uhuru, kufanya usafi katika mazingira mbalimbali nchini Tanzania. Mastaa mbalimbali wa muziki, wa filamu Tanzania nao pia waliungana na Rais John Pombe Magufuli kufanya usafi kwenye maeneo yao. Mwingine ambaye alichukua headlines za kufanya usafi ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye alifanya usafi maeneo ya nyumbani kwake Chalinze.
Sufagina wewe. Kamongo. Kamongo tafuta kimwe. Ndiko tunasikana makoma. Baka mogi makoma murembe. Apo murisi wa
Ayan.
Tawati yere igoro.
Mula wacho yan.
Ani goro yere.
Amka.
Leta hano.
Makieni huko. Huku sasa tunakusanya.
Nilaze kidogo. Nyanyua. No. Unamwaga hivyo. Ehe. Hapo pana shimo utaona. Shimo. Sio mkatumbukia jamani. Kanda ya kesi mpya ya kuokoa. Mtu anasafisha usafi na uchafu anaingia kwenye uchafu.
Hapo tayari.
Akamwaga hiyo.
Achia njia.
Naomba njia kidogo.
Acha kwanza tumboni.
Jambo. Baada ya shule. Marhaba, jambo. Hali yako?
Samahani kidogo.
Salama kabisa.
Sorry. Kimbia free nani? Gift. Sawa.
Kuja kwako Mheshimiwa Rais mstaafu na Mama Salma Kikwete imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu, kwa sababu umetuongezea ari ya kuendelea kuyaweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Tumefarijika sana. Kwenye shughuli hii Mheshimiwa Rais mstaafu umejumuika na wananchi wa Chalinze, lakini pia umejumuika na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, umejumuika pia na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu ya Bagamoyo, umejumuika na mbunge wetu wa Chalinze, lakini pia umejumuika na watumishi kutoka halmashauri ya wilaya Chalinze. Mheshimiwa Rais mstaafu, leo tumefanya zoezi hili la usafi katika mkoa wetu mzima. Maeneo yetu yote ya wilaya wanaendelea na usafi ili kuitikia agizo la serikali ya awamu ya tano. Wananchi wameendelea kufanya usafi katika maeneo ya makazi, maeneo yao ya ofisi, maeneo ya biashara, maeneo ya stendi, maeneo ya zahanati na maeneo ya vituo vya afya. Na zoezi hili Mheshimiwa Rais mstaafu tumelianza tangu tarehe 1 mwezi wa 12 katika mkoa wetu mzima. Ndio maana maeneo mengi kwa kweli mpaka sasa hivi yanaridhisha sana. Wananchi tumewahamasisha vya kutosha na wananchi wamejitokeza ili kuyaweka mazingira yao katika hali ya usafi kama ulivyoona katika maeneo uliyotembelea. Mheshimiwa Rais mstaafu, ili zoezi hili liwe endelevu, tumedhamiria sisi katika mkoa na kwa kweli nimetoa maelekezo, tumekubaliana kwamba sasa kila Jumamosi ya kwanza ya kila mwezi tutaendelea kufanya usafi katika maeneo yetu. Wananchi watafanya usafi katika maeneo yao na watumishi wa serikali pia watafanya katika maeneo yao na maeneo yote mbalimbali. Kwa hiyo kila Jumamosi ya kwanza ya kila mwezi tumekubaliana kwamba tufanye usafi ili kufanya zoezi hili liwe endelevu. Tunawapongeza sana wale waliotusaidia vifaa vya usafi, watu binafsi na makampuni, na tunaomba pia waendelee kutusaidia. Mwisho, Mheshimiwa Rais mstaafu, mkoa wetu ulikuwa na kipindupindu. Kipindupindu kilianza kujitokeza katika mkoa wetu tarehe 23 mwezi wa 8, na mpaka leo kuna jumla ya wananchi 249 waliugua ugonjwa wa kipindupindu, na bahati mbaya watano kati ya hao walipoteza maisha. Lakini Mheshimiwa Rais mstaafu, nafurahi kuambia kwamba leo hii ni siku ya 7 mkoa wetu hauna tena kipindupindu. Hatuna mgonjwa wa kipindupindu alijitokeza, lakini pia hata wodini hatuna mgonjwa aliyelazwa. Na hii yote ilisababishwa pia na wananchi Kuzingatia elimu ya kuweka mazingira safi, kunawa mikono wakati wanatoka kwa mfano vyooni, kunawa mikono kabla ya kula na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mkoa wetu aendelee kuweka usiwe kabisa na kipindupindu. Manake uchafu wa mazingira ikiwa ni pamoja na kula uchafu na hasa kinyesi ndiyo kimetusababisha kuwa na kipindupindu.
Pamoja na kufanya usafi, Rais Kikwete alishika kipaza sauti na kutumia dakika zake kadhaa kuzungumzia ishu nzito ambazo zilikuwa zinajadiliwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yeye na ukwepaji wa kodi.
Nimekuwa nasoma soma kwenye magazeti, kwenye mitandao huko. Wako watu wananishutumu, wananitukana, wanajaribu kunihusisha na ukwepaji wa kodi. Nataka kuambia wanapoteza wakati wao bure. Tumeongeza mapato kutoka bilioni 177 mpaka bilioni 900 wakati ninaondoka. Ni matokeo ya jitihada za kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kubana mianya ya ukwepaji wa kodi. Lakini wale wanaokwepa kodi hawataacha, wataendelea wakati wote kupambana, na ndio maana mapambano haya lazima yaendelee, na ndio maana tunamuunga mkono rais kuendeleza mapambano hayo. Sijawahi wakati wangu kuagiza mtu yoyote asamehewe kontena lake lisilipe kodi. Ningefanya biashara hiyo tusingefika bilioni 900. Wamekaa wanachonga tu, wanasumbuka bure. Wasinilaumu mie tu, Magufuli ndio kawashinda. Mgombea mzuri, wananchi wamemkubali. Sasa wanakisa na mie. Lakini afadhali nyie nishambulieni mie, mwacheni Magufuli atimize wajibu wake. Nyie nishambulieni mie, mwacheni Magufuli afanye kazi yake. Na mkinishambulia mie mnapoteza wakati, kwa sababu mie sigombei tena. Mnapoteza nguvu zenu bure. Wamesema na familia yangu na wanaagiza tu kwa watu wanaachua kodi, nitashangaa. Mie mwenyewe rais sikuagiza, siamini kama mke wangu anaweza kufanya au mwanangu Rizwana anaweza akafanya na watu wakamsikiliza. Nasema lakini ni siasa za majitaka, lakini ni siasa za watu walioshindwa. Sasa hawana tena la kusema, basi wavamvanya, wozoza, wanahangaika tu, wanatapatapa. Lakini nataka kuhakikisha Watanzania, sikuwahi hata siku moja kutoa agizo kwa mtu yoyote anayestahili kulipa kodi asilipe kodi. Hayo anayosema wanastarehesha baraza, wanapoteza wakati wao. Wanapoteza wakati wao. Mmoja akasema JK hachomoi. Kwani nimechomeka nini? Sina nilichochomeka, kwa hiyo sina cha kuchomoa. Kwa hiyo nasema hivi, la msingi ni kwamba hayo yote ninasema tu mwishoni, lakini jambo kubwa, mmefanya jambo zuri kumuunga mkono katika rais katika kukiitikia wito wake wa usafi kwa siku ya leo. Lakini nalosema usafi usiwe, kufanya usafi siwe tukio la maagizo. Kufanya usafi iwe ni utamaduni wetu na maisha, ni sehemu ya mila yetu ya kila siku. Tufanye usafi nyumbani kwetu, tufanye usafi kwenye masoko, tufanye usafi kwenye maeneo ya huduma kwa walio wengi, ili watu waweze kuwa na hakika wanakula kilichokuwa salama na wanakwenda kwenye maeneo hayo wanaondoka salama. Na tujenge mila ya kunawa kabla ya kula, kabla ya kwenda chooni, na kabla ya kula kitu chochote. Sio tu wakati wa kula ugali basi unanawa. Tumuunge mkono rais katika jitihada zetu, na tusiondolewe kwenye mstari na maneno haya yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Narudia kusema tena, sijawahi wakati wangu kuagiza mtu yote anayestahili kulipa kodi asilipe kodi, na wala asiamini kwamba kuna mtu yote kwenye familia yangu anaweza kufanya hivyo. Kama mie mwenyewe mwenye mamlaka sikufanya, hakuna mtu yote mwingine anaweza akafanya.
Urais ulikuwa wangu, sikuwa na ubia na mke wangu, sikuwa na ubia na familia yangu, wala sikuwa na ubia na mtu yote. Nilichaguliwa mie na nikatimiza wajibu wangu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimefurahi sana tena sana. Asanteni sana, tudumishe mila na tabia ya usafi. Asanteni kwa elimu.
Ripota wako Millard Ayo, niko tayari kukuhabarisha kila wakati, iwe usiku au mchana. Cha kufanya inabidi ujiunge na mimi kwenye Facebook, Twitter na Instagram kwa jina hilo hilo la Millard Ayo, MILLARDAYO. Lakini kupata exclusive news na zile habari za haraka haraka kwenye SMS, jiunge na mimi kama unatumia mtandao wa Tigo. Andika AYO, itume message kwenda namba 15510. Lakini usisahau pia kusubscribe hapa YouTube ili kila video inayotoka ikufikie hata iwe usiku.